Bana, ni Lokoma Sports. Leo hii tuko hapa kitaani kwa Zuberi Mkalaboko, mchambuzi wa soka kupitia EFM. Ana mengi ya kuzungumzia, ila sasa zaidi tuzungumzia issue ya fainali ya shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Berkane, mchezo wa marejeano. Issue kubwa zaidi, Zuberi Mkalaboko, tuzungumzie issue ya Simba. Mashabiki wanaamini sana matukio ya nje ya uwanja, yani kwamba wanaamini let's say ikitokea kwa Mkapa wanaweza wakapata ushindi au kuna maandalizi hapa na pale. Unafikiri umepokeaje?
Mashabiki Simba ni ndege mwenye njaa anayelishwa punje zenye sumu. Hawaangalii tena quality ya timu yao kiwanjani, hawaangalii tena quality ya Berkane, hawaangalii mapungufu ya ufundi, wanaamini kwamba watashangilia sana. Hata mtu anayekata roho mkiwa mnamshangilia anakufa hivyo. Tafsiri yake ni nini? Tatizo la Simba mechi ya Berkane walizidiwa kila eneo. Ubora wa Berkane, mbinu za Berkane, ufundi wa Berkane, uchezaji kama timu wa Berkane na kasi ya Berkane. Sasa hapa sio mashabiki hapa. Hiyo ni mechi ambako kwa mahesabu Berkane wakija hapa wanafunga komplesa. Linakuwa linacheua tena mara mbili. Kwa sababu wanafahamu wanacheza away, kitakachowalinda ni kuto kuruhusu pressure iwe kwao kwenye game. Kwa hiyo lazima watasukuma pressure kubwa. Mbaya zaidi mechi hii ni ya finali, sio ya group stage. Mbaya zaidi mechi hii hawajashinda magoli mengi, kwa hiyo Simba akipata goli wao watapata wakati mgumu. Tafsiri yake pressure wanataka kuibeba ya wao kuwashushia Simba. Na tunawajua kwenye pressure Simba hawawezi. Quality ya mchezaji mmoja mmoja, uwezo wa kucheza kama timu, uzoefu wa mwalimu wao, kucheza hatua kama hizi. Ndio maana mechi imekwisha wao wakakaa kimya. Sisi tunashangilia. Yaani pale ndio tumewachokoza. Nafikiri umesikia kauli ya mwalimu wao.
Ndio, kocha Shabani alisema kwamba Simba wana wachezaji wenye vipaji ila wenyewe wana experience na wanahitaji tu kupata bao moja la ugenini. Nafikiri kwa kauli yake hiyo itakuwa reflect zaidi.
Anamaanisha Fadlu anabeba gunia la misumari kifua wazi. Tena kwa mara nyingine tena anakuja kufungiwa Jizo Sound hapa. Hakuna kuelewana. Wachezaji wenu wazuri wanakosa ufundi. Maana yake mna timu lakini haijakuwa kama timu komavu. Sasa mechi ijayo Simba Berkane anakuja kufunga Jizo Sound. Hakuna kuelewana. Anakufungia komplesa inacheua. Piu, piu, ni moto juu ya moto. Sasa kwa nini inatokea hivyo? Hatusemi kwa maana tuko upande, tunasema tunachokiona na kitakachotokea. Nilisema mimi siku ile kwamba sioni mimi mahala ambako Simba anaweza kawafunga Berkane. Sioni. Sioni. Wala pahitaji kuzungumza kwa kupepesa macho. Sioni. Na sijaona. Na hata sioni tena hata tukichukua mechi kachezewe Makete. Tuchukue watu wa Mbeya, Iringa, twende Tanzania wote tukajae Makete. Sioni. Sioni kwa quality ya mpira kiwanjani, sioni. Huwa inatokea mara moja timu bora sana kufungwa na timu dhaifu. Sioni tena hatua yenyewe ya finali. Sioni. Kwa sababu hawa kwa taarifa mpaka ninapokuambia vyakula, maji mpaka ya kuoga wametoka nayo kwao. Unaloga nini sasa? Hatuna maana sisi tunaloga. Maji mpaka ya kuoga wametoka nayo. Wanakuja na kijiji chao kinakuja hapa. Alafu mwali yuko uwanjani. Wameshakudunga goli mbili. Warudie upuzi uliokuta kipindi cha nyuma. Hawawezi kurudia upuzi uliokuta kipindi cha nyuma. Kwa sababu hata mwaka 2022 Simba kule alikula goli mbili, hapa alishinda goli moja. Maana yake hawa wakija huko Simba shimoni wao wanapromosha mawe. Sasa mpaka sasa Simba yuko shimoni, Berkane wanapromosha mawe. Sasa huko shimoni watu wako juu na umekushikia mawe, unaamini utatoka utawaumiza. Inategemea utatokaje. Lakini Simba tayari wako shimoni, Berkane wameshika mawe wanapromosha. Mechi itakuwa ngumu zaidi kwa upande mmoja wa Simba kwa sababu tuko nyuma kwenye matokeo, tutakuwa tupindue meza. Sasa tunapindua meza, quality ya kiwanjani ni doubt.
Hapo hapo kwenye quality ya kiwanjani tumemtazama Mamadou Kamara, mchezaji huyu raia wa Senegal ameonyesha kiwango kikubwa sana. Nafikiri kwa level ya vilabu vyetu hapa Tanzania kuna timu yote ambayo inaweza ikachukua saini ya mchezaji huyu ambaye ameonyesha makubwa sana kwenye klabu ya Berkane?
Yule kwa viungo wetu nchini ni mkufunzi. Mamadou Kamara ni mkufunzi. Alikuwa anatoa lecture ya kuwafundisha kiungo mkabaji anachezaje, deep six, deep, wanasema deeper role, deep six, deeper role. Namba 6 wa kisasa anachezaje, ananyang'anya, anachezesha timu. Anachezesha timu ikiwa inaenda na pass mobility, anachezesha timu remote, kwa maana mkiwa mnaenda accuracy. Alikuwa anafundisha namna kiungo anavyochezesha timu. Mamadou Kamara ni muunganiko Ngoma, sawa, Kagoma, Khalid Aucho, Mudathiri, yote unampata kwa mtu mmoja. Alafu yeye ana Mamadou Kamara, yule ana Lamine Kamara peke yake. Yaani Ngoma, Kagoma, Aucho, Mudathiri yuko kwa mtu huyo.
Moja.
Kasi, nguvu, akili ya mpira, ball intelligence, anaweza kufanya decision kwa usahihi, anajua timu hii inaichezeshaje, tumetoka kushambulia, anachezesha transition.
Tumetoka hapa tunaanzia chini na kwenda mobility. Mitindo yote ya kuchezesha kiungo anayo. Alafu ni kiungo wa chini mtembeza timu. Na anatoka sanduku moja na kwenda sanduku lingine. Alikuwa na mkufunzi na kila mtu anatamani kumuona. One on one uchukui mpira. Mkienda kwenye zone ana cover.
Kwenye aerial balls
Aerial balls ndo kimo nakiona.
kabisa.
Ball recoveries anafanya yeye.
Ana futi 6 na inchi 5.
Duels anafanya yeye. Carrying zote anafanya yeye kiungo wa chini. Passing, yani genius passer. Mitindo yote ya kupasia anafanya. Anaweza kupiga pressure pass. Kazalisha goli la pressure pass. Sisi tunaweza kuangalia ligi nzima ukuti pressure pass ndani ya msimu. Yeye kafanya. Mechi kama hizi zinachezwa na wachezaji wakubwa kama wale. Na yani ndio show zao. Nafikiri unaona anahojiwa. Anakuambia hii ndio show ya wachezaji wakubwa. Yani big in big game.
Na pia alinukuliwa akisema kwamba yeye yuko tayari hata mechi ikichezwa Benjamin Mkapa, wenyewe wana wachezaji 11 wako tayari kupambana popote pale.
Nimekwambia sasa hivi tutakuwa kama tunawasifia wakati wanaweza. Berkane wanafanya tuwazungumzie wakati wanaweza. Hili ni tatizo tumelichukua. Na mimi nasema Simba wapongeze walipofikia jamani. Tusitake kuwapa pressure bure. Kwanza viongozi wa Simba wasijitie pressure bure kuhamisha uwanja. Simba walipofikia wapongeze, wamefika finali. Wakifungwa potelea mbali, wakishinda potelea mbali, wamefika finali, walikuwa shida yao kufika finali. Kuto kuchukua kombe wala lisiwe tatizo. Kombe ni quality inaamua kombe. Simba wapongeze walipofika, wasijitie pressure hapa sasa hivi. Mechi wakidundwa inatosha, wakichukua inatosha. Lakini kuvekana kuleta uhusika ambao haupo watakuja kuumia. Mechi hii wale wanakuja kufunga compressor hapa. Tutaniambia ndio kutakuwa kuna utulivu kabisa kuanzia dakika ya kwanza, uwanja mzima muonyeshane kazi.
Kwa hiyo hata ngoma ikipigwa kwa Mkapa bado mambo yatakuwa ni yale yale.
Kwa Mkapa ndio inaweza tatizo kubwa, kwa sababu kwa Mkapa wale wataongezeka nguvu. Kwa Mkapa watataka tuzimike, tusishangilie kama Madrid walivyowazima Manchester United nyumbani. Kwa Mkapa hawa ndio watataka tusishangilie, tugeuke tushangilie. Ili tusishangilie tuanze kupanic kwa wachezaji wetu. Kwa sababu washajua wachezaji wetu ukimtetemesha huyo kaacha mpira. Hey, kaacha mpira. Ukiwapa shinikizo tu wameacha mpira. Sasa watakachofanya kwa Mkapa watatushinikiza mara zaidi ya hilo. Kwa Mkapa tunaokang'ania ndio machinjioni pabaya sana pale.
Tulikuwa tunazungumza na jamaa mmoja bana kwenye banda la Umiza, banda mpira, kwamba quality ya level za Simba yupo kwenye top 4 kwenye zile timu bora barani Afrika, ila kwa namna alivyocheza zile Berkane, kiwango ambacho pengine watu wengi hawakutarajia, kiwango ambacho kilikuwa kiko chini sana kipindi cha kwanza. Unafikiri kwa hizi takwimu ziko sahihi kwa upande wako wewe kuona kwamba Berkane na Simba, unaona Berkane alicheza vizuri zaidi kuliko Simba, hizi takwimu za kuonyesha kwamba Berkane yuko chini ya Simba kwenye zile rank, kwako wewe unazionaje?
Hizo renki za nani kwanza? Za CAF. Za Simba kuwa top 4. Mwe mnauliza watu za CAF. Sio renki ya CAF hiyo. Renki ya shirikisho lolote ya mashirika shirikisho yanayofanya tafiti. Wewe muulize renki ya CAF ndio Simba kwa namba 3. Renki za mwaka gani? Sababu renki za CAF hazijaisha. Kwa watu wanatoa renki na kuzibeba ligi yetu si ya 4 ya 3 katoa nani? Ligi yetu si ya 6 kwa mujibu wa CAF. Simba unajua nafasi yake kwa mujibu wa CAF ilikuwa klabu ya 7 si 8 huko. Sasa hii ya namba ya 4 ya shirikisho gani? Limefanya utafiti kupitia kitu gani? Kwa hiyo sasa hivi Orlando, Pyramids, vilabu ambavyo vimepanda sana safari hii vyote havipo. Na nafasi ya 4 yuko Simba, sio? Hawa hawapo. Wamechukua lini?
Wamesimama.
Hiyo takwimu wameichukua kwa ligi gani ya msimu gani? Hawa ndio mabingwa wa Morocco kwa mara ya kwanza tangu klabu yao imeundwa. Ndio wana msimu bora wakiwa na kocha bora kabisa. Maana mnamzungumzia Mwini Shabani, huyu ana CAF Champions League 2 huyu.
Muni Shaban
Msimletee utani.
akiwa na experience ya Tunisia.
Tena akiwa kocha mdogo mwenye mafanikio. Unajua kiumri yule mdogo kuliko Fadlu. Fadlu anamzidi mwaka mmoja yule. Watu wanakuleta utani. Ndio kocha kijana aliyepata mafanikio akiwa Tunisia, Mtunisia yule.
Ndio.
Ana mafanikio makubwa sana Mwini Shabani. Ni mkocha wakubwa Afrika wanaoheshimika. Na wao kama wale kumpa timu ndio anapo ubingwa wa Morocco, sio jambo dogo.
Kwenye historia yao.
Wameinvest mno. Na watu ukisema hivi Lamine anatakiwa kungumu hao mwakani wanataka CAF Champions League hao. Huwezi kuchukua mchezaji pale. Ukisikia sisi tunahusishwa na wachezaji ni uongo wa mchana kweupe. Hawa wanataka kucheza klabu bingwa ya dunia. Hawa wanataka kucheza kuchukua CAF Champions League mwakani. Wachezaji bora wote wanaenda pale. Hawa wamevunja utawala wa Wydad, sijui nani, sijui nani, wote wamewekwa huku.
Raja Casablanca yani.
Wamepigwa nje ndani. Unajua hicho kitu?
Ndio.
Sasa unazungumzia kitu gani? Kwa hivyo wakati tunazungumza ubora wao hawa, tuangalie na ukweli. Yaani Wydad ambao sisi tunahangaika nao huku wote wametulizwa. Alafu sisi tunakuja kuzungumza mechi kama unacheza na Namungo. Tapindua meza.
Tuende kwenye issue ya Stephane Aziz Ki. Amepata nafasi ya kwenda Wydad Casablanca, na Wydad Casablanca pia inashiriki mashindano ya FIFA Club World Cup. Nafikiri kwa Aziz Ki kwake itakuwa ni advantage zaidi ya kuonesha kile alichonacho.
Azizi kapata mafanikio makubwa sana na Yanga. Na Azizi Kaipa mafanikio makubwa sana Young Africans. Yanga wamefaidika na Aziz, Aziz kafaidika na Yanga. Heshima ya Wydad kumtaka Aziz ni kazi aliyoifanya misimu mitatu na Young Africans. Finali Federation, robo finali ile ambayo wameishia msimu uliopita klabu bingwa.
Dhidi ya Mamelodi.
Msimu huu ulikuwa mgumu sana wa klabu bingwa kwa sababu tunafahamu sote timu zote zilizosumbua msimu uliopita hakuna hata moja iliyopenya. Ahali hao finalisti wamebwagwa kwenye robo nusu finali. Mazembe walienda si robo, watu wametandikwa kwenye group stage.
Experience pia.
Experience tafsiri yake ni kwamba watu wanajipanga zaidi. Mfano msimu ujao ndio unawaona Berkane hawa, maana klabu bingwa kuna kazi mpya, kuna timu mpya zimeibuka tena. Sasa Aziz kapata mafanikio makubwa na Young Africans. Kwenda Wydad ni wakati sahihi. Young Africans hawana wanachomdai Aziz. Zaidi tu wananufaika naye kwa sababu ni mchezaji ambaye amepata makubwa na wao. Na ndio wakati sahihi wa Aziz kuondoka Young Africans. Unajua wakati fulani ukikaa kwenye timu muda mrefu. Kwanza Aziz alikuwa anaishi kama mfalme Young Africans. Kafanya kila kitu, MVP. Watu walikuwa wanamtreat kistar, top scorer.
Top scorer.
Kwa hiyo wachezaji wengine wa Young Africans mbele ya Aziz walikuwa wanajua wao na kivuli. Aziz unafahamu anaishi Young Africans, ukienda kwenye hoteli Aziz anakaa peke yake. Aziz ashakuwa nyota. Sasa Young Africans yenye viongozi ambao wanajua mpira wa kisasa unataka nini, wana mwenyekiti wa vilabu Afrika, wana rais wao ambaye kafanya signing nyingi za mafanikio, leta wakina Pacome, wakina Mayele, unamzungumzia Hersi na wenzake wale wakina Arafat na wenzake wakina Ngai na wenzao wale kwenye kamati ya utendaji, wana watu wale. Kwa wakikaa wakifanya maamuzi, watu waheshimu maamuzi. Young Africans signing zao zote walizofanya katikati za kutikisa Afrika. Leo wanamwacha Azizi, Afrika inashtuka. Msimu uliopita walimwacha Mayele, Afrika inashtuka. Kwa maana kwamba signing zao zinalipa. Kwa Young Africans Azizi kawalipa, kawapa ubingwa wa ligi zaidi ya mara tatu, vurugu zinatokea. Wao kwa Young Africans. Unyonge wa Simba uliuleta Azizi. Unyonge wa Simba wote kauleta Azizi. Ndio maana unaona watu wanaomposti zaidi Azizi ni watu wa Simba kwa sababu waliumia. Unyonge wa Simba kwa muda mrefu aliuleta Azizi. Kwa wakati mwingine akiondoka hodari wa ndugu yako unashukuru.
Ile kauli ya Aziz Ki alisema kwamba anawapa nafasi Simba kuchukua ubingwa wa shirikisho. Unafikiri kauli ile ni ya kweli kabisa au ni kama vile kuwapa moyo tu wana Simba?
Na sababu hawezi kushindwa kusema hivyo kwa sababu Simba timu mbaya. Lakini tulivyoona first leg tumepata wasiwasi. Alisema anawapa nafasi kabla mechi kuchezwa.
Kabla ya nafasi ya first leg.
Sasa baada ya first leg umemuuliza.
Hapana.
Wote sisi kabla ya first leg tulikuwa na matumaini, lakini baada ya first leg tumerudisha miguu nyuma kidogo. Tunaona sasa mbona mambo maji yamezidi unga. Hapa kitakachotokea nini? Maajabu ya mpira. Sikufiche, Simba anaweza kashinda kwa maajabu ya mpira.
Anaweza kashinda kwa majabu ya mpira.
Lakini uhalisia wa mchezo kuna ugumu.
Tumalizie game ya Young Africans. Tayari wametinga finali mara baada ya kuwafunga JKT Tanzania na sasa hivi wanasubiri mechi kati ya Simba pamoja na Singida Black Stars. Nafikiri kwa upande wa Young Africans ni wakati wa kuweza kutetea hili taji la shirikisho au pengine pia itakuwa ni mechi ya aina gani kama endapo Simba akipita kukutana na Young Africans?
Mechi nyingine ngumu sana ya dabi kama watakutana hawa watu. Wanakutana kipindi ambapo kila timu ina ubora wake na madhaifu yake. Wanakutana kila timu ikiwa na nguvu zake na udhaifu wake. Kwa hiyo itakuwa dabi ya nyakati ngumu sana hii kama inayokutanisha Simba na Young Africans kwa sasa. Simba wamejiimarisha sana michuano hii mpaka wanafika fainali ya shirikisho kutoka timu ambayo tulikuwa tunaitazamia kwamba nini itaenda kudondokea wapi, imefika mpaka fainali. Haina maana kwamba wana ubovu, ni timu imara. Lakini Young Africans tunafahamu uwezo wao ndani ya NBC. Walipata wakati mgumu CAF Champions League na NBC, kasi yao tunaijua na safu kali sana ya ushambuliaji. Japo siku za hivi karibuni nimeona wanashambulia kama wanapiga kibaka. Hakuna utulivu kwenye kutumia nafasi sana. Ukiondoa mechi ya juzi ya Namungo wanakosa sana nafasi. Wanachengeza mashambulizi kama wanapiga kibaka bwana. Nadhani kama watatengeneza utulivu kwenye safu ya ushambuliaji wanaweza kupata utulivu. Lakini pia wameshindwa kuitengenezea team balance. Wamekuwa wepesi kufikika Young Africans. Kwa nini? Yanga wanacheza kama masavea wanaopima viwanja. Mmoja yuko kule, mmoja yuko kule, mmoja yuko kule, mfumo ambao hawafanyi coverage. Hawalikavi sana kama ambavyo walikuwa wanafanya Sead Ramovic. Yanga yamerudi nzuri sana kushambulia. Lakini kujilinda wanakuwa kama surveyor, mwingine amekaa ameshika kule, anapima kiwanja kule, wanakaa mbalimbali sana. Ndio maana unaweza kuona wapinzani wanapata nafasi kuwafikia Young Africans. Ukiondoa tu mechi ya jana na ubovu wa uwanja, lakini hayo ndio madhaifu kidogo unayoyaona. Sasa kwa mtindo wao huo wa kucheza, na swali lako ulioniuliza, kama wanakutana na Simba na huu utaratibu wao kucheza kama wanapima viwanja, mmoja huko kule, mmoja huko kule, na wakina Mpanzu wanapenda nafasi, inaweza likawa tatizo. Hasa kwa Miloud. Miloud anapenda timu yake wakiwa wanajilinda, Wakiwa wanashambulia waende wengi, lakini kwenye kujilinda kama masavea wanapima viwanja mmoja kule mmoja kule, kwa wana expose back four yao. Inaweza kawa ina madhara kwa sababu Young Africans wanawacheza Simba wana wachezaji ambao wana flow vizuri kwenye nafasi, wakina Kibu na Mpanzu ambao dawa yao hawa nao, ili uwape wakati mgumu mcheze compact. Kila mtu anageuza kama mpiga gita kwenye bendi, kasimama na gita lake anapiga. Ndio maana ukiwaona wanavyocheza RS Berkane wale wageuza wale wapiga gita, kila mtu kashika gita lake anapiga bendi. Yaani hawana ushirikiano. Kwa sababu Berkane wakicheza hawana kugeuza mpiga gita, hawakupi nafasi. Hawa wachezaji wakina Mpanzu, Kibu ni watu wenye pace, wanataka kwenda kwenye space. Sasa mnapoacha space, wanatumia pace. Timu kama Berkane wanakupunja nafasi. Pata nafasi. Sasa unakuta kama Kibu alikuwa mpiga gita, watu wakamchoka wakamtoa. Mpanzu kageuka mpiga gita. Inamtaka mtu kama Mutale ambaye ana sprint anaondoka anaenda. Young Africans sasa hivi tabia yao nao ya kucheza wakiwa wanajilinda kama wapima viwanja, mwingine kashika kamba kule, mwingine kashika kamba kule, inawapa wakati mgumu. Yanga kuna kitu kinapungua kwenye kujilinda kama timu. Nimewatazama mechi na Namungo. Namungo tu walikuwa hawana ile consistency ya kuwa test. Na wao wanasikia tunawaambia kuna makosa chini ya coach Sead Ramovic, licha ya ushindi na mabao wanayopata. Kwanza kuna makosa kwenye kushambulia kama wanaua nyoka. Hawaendi kwa flow ya kujua mtu kwenye nafasi sahihi afunge. Yaani yoyote anataka kufunga. Kama wanang'aniana kila mtu ampewa kiatu cha dhahabu. Sasa kosa la kwanza wanashambulia kama wanapiga kibaka. Pili wanajilinda kama mpima viwanja. Unaona shida ya Young Africans. Kushambulia kama wanapiga kibaka sasa hivi. Magoli unajua yamepungua mechi ya pili kama sio ya tatu. Tangu mechi ya Namungo. Kila mmoja anataka kufunga bu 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 bu, Mzize sisi ndio anataka kutoka mfungaji bora hata tuelewi. Wanakosa ule utulivu wa kusaidia timu. Hilo ni kosa. Lakini pili kujilinda sasa hivi kama nilivyokuambia. Sasa timu hii inatakiwa ifanye mabadiliko na utulivu. Kama coach haya tunayosema akifanya kazi airudi iende kucheza ile compactness ikiwa haina mpira, uwajibikaji mzuri, timu itakuwa bora zaidi. Itakuwa bora zaidi.
Unafikiri kuna pengo la Aziz Ki mara baada ya kwenda Wydad Casablanca?
Azizi atabaki kuwa Azizi, ana hati yake ya kucheza, lakini kwenye nafasi ya Azizi yuko Clatous. Yupo Clatous na unafahamu mkicheza na Clatous timu ikipata flow mzuri sana. Azizi ilikuwa unampata kwenye matukio mengi. Anaweza kupiga, anaweza kufanya rotation nyingi zaidi. Clatous anaweza kufanya rotation ila anaweza kuchezesha timu zaidi. Kwa kuondoka kwa Azizi Young Africans hapa, yani hapa katoka mganga, tunguli limebaki. Yani kuondoka kwa Azizi Yanga kubaki kwa Chama, katoka mganga, tunguli limebaki. Kwa mtu yoyote anaweza kulimbisha tunguli, kazi inaendelea. Yani pale kaondoka mganga, tunguli limebaki.
Hapo hapo kwa upande wa Yanga, hapo hapo kwa upande wa Yanga wenyewe wanasema kwamba wameshamaliza mechi zao za ligi kuu ya NBC. Nafikiri sasa itakuwaje kwenye ratiba ilivyoonyeshwa ya game ya tarehe 15 ya dabi mwezi Juni? Itakuwaje sasa kwa kanuni na taratibu jinsi zilivyo?
Yanga kwenye swala la NBC wameshamalizana na bodi ya ligi. Kwanza Yanga hawana imani na bodi ya ligi. Hawawataki. Wanaona wanawaonea kwa mujibu wa malalamiko yao. Wanawagandamiza. Hawawasikilizi. Wana upendeleo. Ndio malalamiko ya Yanga bodi ya ligi. Hawafanyi maamuzi kwa utaratibu, wanafuata hisia na vitisho. Hilo ndio eneo ambalo Yanga wameliona kwa bodi ya ligi. Na kwa kudhihirisha hilo, malalamiko yao yote haya hajawahi kupokelewa na TFF. Na wakaona kama Yanga wanaleta kiburi. Kwa Yanga tena wakakosa imani na TFF na bodi ya ligi. Na wao ni club. Kwa udogo wao wamesema basi tuache hiyo ligi yao tucheze. Na hawachezi, kwa taarifa nilizonazo, hawachezi mechi ya tarehe 15, hawachezi mechi ya Dodoma, hawachezi mechi ya Tanzania Prisons. Hawachezi wakishushwa championship, hawachezi ligi hii tena.
Mpaka nini kifanyike labda?
Bodi ya ligi jiuzuru, si ndio msimamo wao? Bodi ya ligi jiuzuru ile. Manake imeshindwa kusimamia yale wanaoyaamini Young Africans, sio sisi, Young Africans. Kwa nini? Walitoa sababu zao. Mgogoro wa tarehe 8 hawakuwahi kukaa chini kusikiliza na kumaliza. Kwa nini mechi imeahirishwa? Walisikiliza upande mmoja kwa mujibu wa madai ya Young Africans. Kuna upendeleo unafanyika katika ligi wa maamuzi. Na mpaka sasa hivi wana hofu tena nyingine kwamba pengine mechi ya tarehe 28 Simba dhidi ya Dodo, ya nani wale? Ya Singida.
Singida.
Hey, ikaahirishwa tena ili wapewe nafasi Simba kupumzika. Kuna tetesi hizo na malalamiko yapo kwamba kuna dalili za ndani kabisa, nakupa kuna dalili za ndani, wanasema kuna dalili kwa mujibu wa vyanzo vyangu wanasema kwamba mechi ya tarehe 28 ambayo tarehe 25 finali mechi ya tarehe 28 Singida na Simba inatakiwa kuahirishwa.
Bwana. Za ndani kabisa.
Kuna tetesi kwamba inataka kuahirishwa hii mechi ili wapewe muda wa kupumzika wakubwa hawa. Sasa hayo ndio malalamiko ya Young Africans hawayataki.
Lakini nje ya hilo ni yale ya tarehe 28. Dabi imeahirishwa kwa sababu gani? Kwa kanuni ipi? Kwa kuna kipengele. Nafikiri tumeongea sana haya dabi. Hayo ndio malalamiko ya Young Africans kwa bodi ya ligi. Na bodi ya ligi haikuwahi kukaa kuwaambia kwamba tuko sahihi vipi, nyewe waongo wapi? Sasa mtu anayekulalamikia sasa ukae naye. Sasa bodi ya ligi haitaki kukaa na Yanga. Kwa wote wana kiburi hao. Wote wana kiburi, kila mtu anaishi kwa imani yake.
Basi mimi nashukuru sana kwa wakati wako bwana. Nafikiri tumezungumza mengi sana, lakini swali la mwisho kwa watu ambao wanafuatilia ligi yetu ya NBC, kuna kitu gani cha kujifunza? Kwa sababu hii changamoto ya dabi haichezwi, kila mtu anasema mara dabi inachezwa. Nafikiri kwa kusummarize, unafikiri nini kifanyike na tujifunze nini pia kupitia bodi ya ligi pamoja na chama cha soka cha Tanzania TFF?
Kusimamia kanuni tu na kuwa na viongozi wanaofanya kazi kwa utaratibu kuliko hisia. Mbaya sana ukisikia kiongozi anasifiwa na watu wanamshangilia eti huko nyuma aliwahi kupindisha kanuni kwa kumsaidia mtu. Hii ndio nchi ya ajabu duniani. Nimesikitika sana na nimesutushwa. Wanaoongea ni watu ambao tulidhani wana akili timamu. Mtu kabisa anasimama Karia huyu Yanga wamenufaika naye tu Isla Kisinda. Kwa Karia alikuwa anasimamia Kisinda asajiliwe bila utaratibu. Sasa tunashangaa nini leo akilalamikiwa hajasimamia utaratibu. Unaona nchi tulikofika. Sio mambo mazuri haya. Mwandishi kabisa wamekaa kipindi cha watu 6. Na moderator yupo, mnajadili kwamba Yanga wamewahi kunufaika. Hii nchi tuko serious kweli? Yaani tunakubaliana kwamba kuna mtu alidhulumiwa miaka fulani. Kwa yani mamlaka za mpira zilikubali kumuingiza mchezaji ambaye hatakiwi kusajiliwa. Mnaona madhara yake. Sasa huyu huyu ambaye ulimfanyia dhuluma, siku akitaka haki utakuja kumwambia wewe usitake haki yako, mbona huko nyuma nilikusaidia. Mtu akiamua kuwa mtukufu, utukufu uanzie pale. Mambo kwamba wewe unadai haki, mbona zamani ulikuwa mshenzi? Iko hivyo. Tumekubali kuendeleza utapeli kwenye mpira wetu. Tumekubali kuendeleza uongo kwenye mpira wetu. Na tumeanza kutengeneza kakizazi ka vijana. Na mimi naona kuna vijana sasa hivi. Kazi yao hawaangalii ukweli, wanatafuta kuonekana wazuri kwenye kutetea uongo. Tunaziharibu sana hizi timu hizi. Tunawaharibu sana viongozi wa mpira wa hizi timu. Juzi katoka kiongozi hapa katuhumu mtu wazi wazi. Akishtakiwa yule akipelekwa CAF magoli.
Ile issue ya magoli.
Akiambiwa athibitishe. Leo katoka jemedari Said Kazumari baada ya jana kuhusisha JKT na shutuma zile.
Ndio.
Akasema vizuri tu Kazumari kwamba jamani, JKT viongozi tutalisimamia ile swala ndani, tutaadhibiana. Lakini mtu anaweza kutuhusisha viongozi, tutamwandikia barua athibitishe. Leo akiandikiwa magoli barua athibitishe yale kwa anasema kuhusu Rekja. Tena anaandika kwenye peji yake. Lakini huyu huyu ndo aliyeandika mechi ya dabi kwamba tutakomesha uhuni, wakati ukiangalia ile kauli yake ni kama watu walio engineer ile mechi isichezwe. Kama kweli taarifa, unagundua wachezaji viongozi tulikuwa nao. Na kwa nini tukisema hivi watu wanakasirika? Tumekubali kuunajisi mpira kwa sababu ya hisia kuzipenda timu zetu. Hapa mtu atakutukana ukimgusa kiongozi wa Yanga, atakutukana ukimgusa kiongozi wa Simba. Hatuwezi kuendelea kuwa na viongozi wababaishaji. Mpira usiendeshwe kwa hisia, uendeshwe kwa utaratibu. Ukiendeshwa kwa utaratibu mpira, tutatengeneza mashabiki wanaojua mpira kwa utaratibu. Sasa hivi tumejaza mashabiki wanaojua mpira kwa hisia. Kutwa kututukana matusi hapa. Kutwa kututukana matusi, mtatutukana matusi mtakwisha, sisi tunawarudisha kwenye utaratibu. Na miaka mitatu mpira tutarudisha kwenye utaratibu. Kuwafundisha kuzungumza mpira kwenye utaratibu. Timu ina makosa tuseme. Sasa hivi sio vijana wanataka kutrend. Unajua sasa hivi wamejenga tendency mbaya vijana. Kwamba eti wewe ukiwa unaitetea timu fulani utakupa tiketi usafiri. Hizi tiketi zina mwisho hizi. Hizi tiketi za kupepewa safari zina mwisho.
Zina mwisho wake.
Mtu atakupenda kwa kazi yako tu. Mimi nafanya kazi EFM. Huwezi kunizuia kuwa rafiki wa Makao, wa Fountain Gate, kakangu rafiki yangu, Hersi mshikaji wangu. Au wengine siwajui hata tuje kuona. Sasa mimi nakuwa rafiki yako hata sikujui. Mimi nakuwa rafiki yangu mtu ninayemjua. Kwa hiyo wewe ukiniambia Hersi, mimi rafiki yangu namjua.
Ndio.
Vijana wa Young Africans timu yao nikienda nawajua. Wapo Simba washikaji wengine rafiki zetu tunawajua. Sasa usinilazimishe kuwa na rafiki ambaye simjui. Wao wengine siwajui. Kawalete sasa kama nitakata kuongea nao. Kwa hiyo mpira wetu tiketi hizi tatuharibu hizi. Kipindi cha watu 6 mnajadili udhaifu wa watu waliovunja sheria miaka 10 nyuma. Hii nchi haiwezi kwenda hivyo, tubadilike Watanzania. Mpaka mashabiki tumewambukiza ujinga hawa. Timu yake imefungwa, ukisema imefungwa matukio anakutukana. Mimi nilisema wanakwenda geto la msela hawa. Berkane kwao ukienda ni maabusu, timu ibadilike.
Ndio.
Wametukana matusi, wamegundwa, wamerudi tena. Tunawaambia wakija hapa wanafunga jizo saundi. Mtu atakungutwa tena, watu baada warudi kwenye reality wanakasirika. Sasa huu mpira vipi? Kama hamwezi mrudi kutoa majini watu mwe waganga sasa. Maana
Asante sana Mkalaboko, asante sana Mkalaboko.